Kuna watu fulani, ngoja niwaambie. Yaani kuna mtu anaona akishanunua VX V8 hawezi kwenda kwenye maombi. Uongo kweli? Unajua, siku moja Mungu alinifundisha somo gumu sana. Alikuwa ananifundisha hili somo la unyenyekevu. Asilimia kubwa ya watu tuliokuja hapa maisha yametupiga. Ndio maana tumekuja. Uongo kweli? Ukiona mtu ameenda kwenye maombi, ujue jana usiku watoto wamelala njaa. Jamani, that's hiyo yani ni hali ya kibinadamu. Watu wanamtafuta Mungu wakiwa na shida. Lakini mtu amejenga ghorofa, ana miprado yake, ana magari yake, eti umuone anakuja kujichanganya. Huyo kweli ukimuona hivyo ana Mungu. Kuna namna watu wa Mungu tumejinua. Unyenyekevu haupo tena kwetu. Yaani tumejiona watu ni wa viwango hivi yani. Leo Mungu anataka tunyenyekee. That's a very high degree of humility. I need it today. Ninahitaji hiyo roho ya unyenyekevu.
Shina. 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 Yewomi ananyiruwa. Yewomi ananyiruwa. Jambahu yai muoloru. Jambahu yai muoloru. Yewomi ananyiruwa. Yewomi ananyiruwa. Lawasolo ananyiruwa. Lawaka ananyiruwa. Jambahu yai muoloru.
Iweni na mioyo hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo. Mioyo gani? Ya kutoangalia mambo yako mwenyewe. Mambo gani? Roho gani? Ya kutokushindana. Mambo gani? Ya kumuona mtu mwingine kuwa bora zaidi yake. Si ndio? Sasa anatupa tena sifa nyingine hapa za Yesu. Anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Unajua, siku moja Mungu alinifundisha somo gumu sana. Alikuwa ananifundisha hili somo la unyenyekevu. Akaniambia, hebu chukua picha ya Yesu. Mungu alikuwa mbinguni. Si ndio? Hivi mnajua mbinguni palivyo? Hampajui. Kwa hiyo msiseme hata mnapajua. Pana utukufu. Lakini Yesu akafanyaje? Akaiacha enzi na mamlaka. Akajihesabu kuwa si kitu. Like yani kwa mfano mimi sijui niseme, yani unajua kuna watu fulani hivi, yani maisha fulani tukishafanikiwa yani maisha. Yani kuna namna fulani tunasema, mimi siwezi kwenda kukaa pale. Siwezi. Mimi siwezi kwenda kuongea na wale watu, siwezi. Hivi unanielewa? Lakini Yesu alikuwa amekaa kwenye kiti cha enzi. Akaona kiti hakifai. Akashuka, akaja akaishi ulimwenguni. That's a very high level of obedience, sijui na humility. Yaani ni unyenyekevu wa hali ya juu. Yesu Mungu akaacha enzi na utukufu. Sasa hapa kwenye Wafilipi yeye alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Yesu, lakini akaona hicho kitu hakifai. Kwani umungu ni nini? What is umungu? Anasema mimi nitashuka. Nitaenda. Biblia inasema lakini akajifanya. Hivi mnaelewa hiyo? Yaani ana utukufu, ana heshima, ana kibali, lakini akajifanya hana. Akatoa namna ya mtumwa. Imagine ni mfalme, si ndio? Lakini akajifanya kama mtumwa. Akaishi maisha ya kawaida sana. Akawa ana mfano wa wanadamu.
Tujifunze. Kule amesema jifunzeni kwangu maana mimi ni mpole na ndio tunaona hapa jinsi unyenyekevu pia wake unayoelezewa. Alikuwa Mungu, lakini akaona kwamba ule umungu kule mbinguni ni kitu cha kushikamana nacho. Akashuka, akawa kama mwanadamu, akawa katika hali ya kawaida. Yaani kuna watu fulani, ngoja niwaambie. Yaani kuna mtu anaona akishanunua VX V8 hawezi kwenda kwenye maombi. Uongo kweli? Asilimia kubwa ya watu tuliokuja hapa maisha yametupiga. Ndio maana tumekuja. Uongo kweli? Ukiona mtu ameenda kwenye maombi, ujue jana usiku watoto wamelala njaa. Jamani, that's hiyo yani ni hali ya kibinadamu. Watu wanamtafuta Mungu wakiwa na shida. Lakini mtu amejenga ghorofa, ana miprado yake, ana magari yake, eti umuone anakuja kujichanganya. Huyo kweli ukimuona hivyo ana Mungu. Huoni vyeti? Yaani tena huoni gari yoyote. Kunakuwa na kambi ya siku 3. Huoni gari. Lakini Jumapili magari yamepanga foleni. Yaani wakoma walikuwa ni watu wenye shida, walikuwa wanatengwa na kila mtu. Yaani walikuwa ni watu akija mgeni kwenye hiyo nyumba ujue na yeye ni mkoma mwenzao. Hadi Simona kauliza, kwani na Yesu ni mkoma? Mbona amekuja kwenye nyumba yangu? Au na yeye ni mkoma? Kuna namna watu wa Mungu tumejiinua. Unyenyekevu haupo tena kwetu. Yaani tumejiona watu ni wa viwango hivi, yani leo Mungu anataka tunyenyekee. Ni somo gumu ambalo sisikia amen. Anasema mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Hivi jamani, sio hili neno mnalielewa? Mimi nikisoma hili neno huwa nasikia hata nilale chini, nasikia kulia. Akajifanya mfano wa mwanadamu, akakiacha kiti cha enzi, akashuka. Mkisoma Yesu alipokuwa ameenda kwenye bustani ya Getsemani kuomba, ile dakika zake za mwisho zinafika, wakamfuata. Na Yuda akawapa ishara wale wenzake, akasema ninaenda, yule nitakayembusu ndio huyo huyo, mshikeni. Yesu akawa anajua. Akauliza, nimekuwa na ninyi hekaluni muda mrefu, leo mnakuja kunikamata kama mnyang'anyi. Akamwambia Yuda, mbona umedanganywa? Ni pesa hivi vimekufanya unisaliti. Mmoja wa wanafunzi wake akachukua upanga akamkata mtumwa wa mfalme, si ndio? Lakini Yesu akasemaje? Usimkate. Akaushika usikio akamponya. That's a very high degree of humility. I need it today. Ninahitaji hiyo roho ya unyenyekevu. Alikuwa na uwezo pale, angesema Yesu, nishushie jeshi la malaika 1000 wawabatue batue hawa watu wasinione. Akasema ni mimi. Mnamtafuta nani? Mnamtafuta Yesu. Ni mimi, nishikeni. Biblia inasema hata walipompeleka kule kwa mfalme, wakawa wanamtemea mate. Tu. Wanamwasha vibao, pyaka pyaka. Biblia inasema kujibu alijibu, lakini alinyamaza. Kujibu alijibu, lakini akafanyaje? Alifanyaje? Alinyamaza. Si ni wangapi unaweza ukapigwa kibao na mume wako ukanyamaza? Sasa Yesu wetu, role model wetu, ambaye alinyenyekea, akanyenyekea, sio kunyenyekea tu, naam, alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Alipata nini? Biblia inasema ya kwamba tena mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Unyenyekevu ukampa Yesu jina, jina ambalo linapita majina yote. Biblia inasema jina hilo ambalo Yesu alipewa ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, kila goti lipigwe, na la vitu vya mbinguni na vya duniani na chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kwa kunyenyekea, kwa kunyenyekea alikirimiwa hili jina. Hili jina haikuwa rahisi yeye kulipata na kwa hili jina alikuja kawaida, alilinyenyekea. Wanawake, Biblia inasema kwenye Mithali 31 mstari wa 30 ya kwamba wanawe huinuka na kumwita heri, mume wake husema ya kwamba binti za wengi wamefanya mengi, lakini wewe umezidi yote. Ninaomba usimame kwa miguu yako. Yaani kuna watu fulani, ngoja niwaambie. Yaani kuna mtu anaona akishanunua VX V8 hawezi kwenda kwenye maombi. Uongo kweli? Unajua, siku moja Mungu alinifundisha somo gumu sana. Alikuwa ananifundisha hili somo la unyenyekevu. Asilimia kubwa ya watu tuliokuja hapa maisha yametupiga. Ndio maana tumekuja. Uongo kweli? Ukiona mtu ameenda kwenye maombi, ujue jana usiku watoto wamelala njaa. Jamani, that's hiyo yani ni hali ya kibinadamu. Watu wanamtafuta Mungu wakiwa na shida. Lakini mtu amejenga ghorofa, ana miprado yake, ana magari yake, eti umuone anakuja kujichanganya. Huyo kweli ukimuona hivyo ana Mungu. Kuna namna watu wa Mungu tumejinua. Unyenyekevu haupo tena kwetu. Yaani tumejiona watu ni wa viwango hivi, yani leo Mungu anataka tunyenyekee. That's a very high degree of humility. I need it today. Ninahitaji hiyo roho ya unyenyekevu.
Shina, Shina. Shina, Shina. Yewomi adenyiruwa.
Yesu, unanibabaisha nini wewe? Mimi na hela zangu eti usinibabaishe bwana. Mtu mwenyewe hapo unakuja tu na suruali, hata mambo ya hela matumizi ndani utoi.
Yewomi adenyiruwa. Jambahu yai muoloru. Jambahu yai muoloru. Yewomi adenyiruwa. Yewomi adenyiruwa. Lawasolo adenyiruwa. Lawaka adenyiruwa.